Mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Laja Waipaternity. Mzee wangu amenibariki, ameniambia anataka Watanzania mnaomtazama sasa hivi kupitia Pro Kigoma Media awape raha ya nyimbo nyingine. Kwa hiyo mzee, tuimbie nyimbo yoyote ambayo unahisi kwako ni nzuri na elimisha, ili Watanzania wanakutazama sasa hivi kupitia Pro Kigoma Media waweze kuenjoy na kuburudika zaidi na zaidi.
Kuta Kigoma haiendelee kama mikoa mingine. Mikoa mingine nenda kusafiri kurudi, unakuta umebadilika, umependeza sana. Lakini Kigoma nenda safiri urudi, vile vile uliacha ndio utakuta yuko vile vile, haibadiliki. Kwa kuwa majungu yamezidi, ombea wamezidi.
Wewe ulizaliwa hapa mkoa wa Kigoma hapa mjini ama ulizaliwa kwenye kijiji kipi hapa mkoani Kigoma?
Kweli nimezalikia hapa sisi kwenye hospitali ya zamani, hospitali ilikuwa ikitibu wala kina Mama Melu pale hapa juu ya polisi Kigoma pale. Lakini usanii wangu sana kubwa nimeanza Nguruka huko. Na mambo mengi nimeyaona ni sehemu za Mwanza, sehemu Mabatini Kirumba huko. Ndio utakuta kwa wasanii wengi, ngoma nyingi. Maana nilikwenda kule sehemu Mabatini kule Mabatini Mwanza, nikakuta mzee mmoja anapiga filimbi ya mdomo hivi. Lakini unakuta ndio inampa kula na kuvaa, na ndio inatunza mke wake na watoto. Lakini unaona kwetu ukipiga filimbi kama inapiga shuleni, watu wakaona mwehu kwanza. Mimi kama gitangu hiyo, wengi wananiambia ati ni mwehu. Mwehu wa mwana kwa ndio kitu kwa Kigoma, ndio wanakuta Kigoma haiendelee mambo haya. Mambo haya ukitaka kukuta nenda matoka juu huko, miji ya wenzetu ile endelea huko. Ndio utakuta mambo ya sanaa, ngoma nyingi, mambo mengi. Huku nako kimeharibu sana, mambo ya ujinga ni waha sana. Na ushamba ndio umedumisha sana huko.
Tangu mwaka 70 ambapo umeanzisha sanaa na kutengeneza makundi yako, kundi la kwanza umetengeneza mwaka 71, kundi la pili la sanaa umekuja kutengeneza mwaka 80. Na ushawahi kufikiria kwamba kwa miaka hii uje utengeneze tena kundi lako jipya?
Labda nitaka kutengeneza, labda niende sehemu za Karia au niende hiyo niende Urambo. Hapo ndio utapata washirika wa bendi kama washirika wa bendi wa gita kama hili. Lakini sio mkoa wetu wa Kigoma. Mkoa wetu wa Kigoma kitu kimeharibu na vijana sana, kitu wanachokimbilia sana ni mpira. Lakini mambo ya muziki siwaambii. Wanaona kama jambo la upuuzi, hawajui kama inaweza kuleta manufaa baadaye. Lakini wanaona kitu chenye manufaa sana ni mpira. Na mpira nao kuendelea kwake mkubwa paka wako unaona ujuzi wako vile unavyocheza, wakuone vile unavyokata chenga, vile unavyofunga magoli. Ndio sifa yako itaendelea kidogo, ndio watakuchukua na timu zingine.
Kwa kima cha chini kwa siku Mwenyezi Mungu akakusaidia ukapata shilingi ngapi kwa kima cha chini?
Ni kama vile siku ya sikukuu, kama imekuja sikukuu ya Waislamu au imekuja sikukuu ya Wakristo kama vile Krismasi, Pasaka, hapo kidogo ndio kidogo alhamdulillah manufaa kidogo unaweza kupata, na penyewe unapatia kule kule wanakosema Ifora na Bango Beach, labda napa Vingisoni, ndio utapata wageni wengi watakuja na ndio watakwambia tupige wimbo huu, tupige wimbo huu. Lakini kwa mitaa yetu hii hapa hapa ni vigumu kuwapata.
Yaani kama ulivyosema kwamba watu wanakuchukulia mtaani kwamba huyu ni mweu au huyu ni mwanakwaya, yaani huko mitaa yako wanakuita mwanakwaya ukipita. Na hii ishakukatisha tamaa kwa namna moja au nyingine, ukaona si bora niachane navyo niangalie vitu vingine vya kufanya.
Hiyo nataka kama baadaye umeshapata mafanikio, mambo yako yameenda vizuri, ndio unafaa unachunguza mambo hayo. Lakini kwa muda huu bado sijapata kipaji, sijaona maendeleo, lazima bora niendelee na haya kidogo kidogo, ndio maana kuna kupata na kukosa.
Kwa kutoka moyoni mwako umesema kwamba huwezi kuondoka kwa kuimbia shabiki zako wanakutazama sasa hivi kupitia Pro Kigoma Media nyimbo moja, kwa hiyo ukataka uwaongezee nyimbo nyingine. Ni nyimbo ipi ambayo unataka uwaongezee?
Mwimbo natunga wa siku hizi wa leo bado mpya. Ni kutokana kina mama unakuta hawajengi miji siku hizi, inabaki ni ndoa za siku hizi, ndoa za siku hizi ni kutimiza mradi tu. Mradi uonekane fulani nimeoa. Lakini ukienda nyumbani unakuta hakuna madili mema ya kukaa na mke na bibi na bwana. Unakuta sikia mata ni ugomvi tu. Inakuwa nyumba hazina amani, hazina wema, hazina usalama, unakuta ni ugomvi ndani hauishi bibi na bwana. Nataka nitunge mimba kutokana na ndoa siku hizi unakuta hazidumu. Leo kuoa bado unaoa kwa raha, lakini mwishoni inakuwa ni ngumi na mateke ndani. Kile inakuwa ziishi ndani, inakuwa sifa mbaya hiyo. Bali inakuwa sifa nzuri, inakuwa sifa mbaya.
Mpenzi mtazamaji na shabiki wa Pro Kigoma Media, mzee wangu anataka akupe nyimbo wewe uliopo kwenye ndoa, unataka kuingia kwenye ndoa, ili ujue kabisa kwamba ndoa ina changamoto zipi na ni matatizo yapi yaliyopo ndani ya ndoa ili uweze kutatua kabla ya kuingia. Mzee, tupe raha hizo, shabiki zako wanakusubiri kwa hamu.
Asante, na mimi naomba nitoe kipaji changu mkisikie vizuri, sawa?
Wewe ni kijana, ukileta mke utajisifu sana, utaagiza mambo, ni mambo mengi sana utaagiza baba. Ukitoa mali baba kwa mme wako, ukitoa mali baba kwa mzee wako baba, mzee awe mkwe, ni mkwe wako baba, utajipenda sana umeoa mke, kumbe mwenzangu baba umeleta adui. Ulimpenda kwa sura, kumbe tabia mbaya. Ulimpenda kwa mwili, kumbe roho yake mbaya baba. Usione mwanamke anatembea baba, tengisha ni za gembe. Utasema nimepata, nimepata chomba baba, kumbe imepatikana. Pole ni kijana, mali yako umetoa kwao ndugu zangu, unazililia sasa mumeoa ndugu. Akifika kwako baba atajifanya mpole, atajifanya mpole, mrahimu sana baba. Akisha tawa nyumba ni hatari ndugu yangu, utaanza kulaumu ndugu yangu baba. Utaona ndugu wanawake wa leo ni magangwe wabaya. Ukisha muoa utajisifu mwenzangwe, akishafika kwako unakuwa chini baba. Siwe mwanaume, si wazazi wako wote, kuwaheshimu unakuta hakuna ndugu yangwe. Unakuta yeye ndiyo amekuwa jogoo, amekuwa gangwe ndani, huna kauli. Kauli yote inabaki kwa mke wako. Wewe baba huna kauli mwenzangwe. Leo ukioa mwanamke umeoa nyoka, umeoa kobogo mbaya baba. Akishafia kwako anataka kutambie, majukumu yote yanakuwa kwake. Umemuoa kwa mali yako mwenzangwe, akifika kwako anakutawala baba. Atakageuke yeye ndiyo mwanaume, wewe mwanaume umekuwa mwanamke. Hao waleo hatuowi wanawake baba, tunaoa vimbulu ndugu yangwe. Hawazingatii ndoa wanawake wa leo, mradi fulani umeoa baba. Kwanza angalia uzito mwanamke, angalia wanaume tunabeba mengi, kugua, kula na kuvaa baba, mahitaji yote yako kwa mwanaume. Lakini unakuta mwanamke mwenzangwe anakutawala, huna lako ndugu yangwe. Umemuoa kwa mali yako mwenyewe, lakini baba nakutawala, huna nguvu. Unakuta majukumu yote mke yako kwa mke wako, sio kwako ndugu yangwe. Pole baba, pole kwako, umemuoa mali nyingi lakini anakutawala ndugu yangu. Umempenda kwa sura lakini tabia mbaya ndugu yangu.
Ulimpenda kwa zegembe, lakini unaangalia tabia mbaya. Mama yako hata babako hamuheshimu ndugu yangu. Wanawake sio watu, wanawake ni vimburu ndugu yangu. Ndoa yako mwenyewe, lakini hata kuvuruga mwanamke bana. Umemwoa kwa mali, lakini atakutawala mwanamke. Mwanamke sio ndugu bana. Umempenda kwa sura, lakini roho yake mbaya.
Asante sana mzee wangu, asante kwa muda wako, nashukuru pia kwa kukubali kufanya interview na mimi. Mimi nashukuru sana, nashukuru kwa mikono miwili. Na imani kabisa shabiki zako wanakutazama sasa hivi kupitia Pro Kigoma Media. Wataenjoy na tushawaelekeza sana, unapatikana Ujiji Kagera kule sokoni. Ukifika pale Kagera sokoni ulizia mzee wangu anaitwa msanii mkubwa. Ukisema tu msanii mkubwa pale Kagera sokoni ambaye anaimba nyimbo za tamaduni na asili, basi hata mtoto mdogo atakuchukua na kukupeleka kwake. Kama una sherehe yako, tunarudia tena kusema, kama una sherehe yako haunahitaji mzee akushereheshe wewe mwenyewe, basi unaweza kumcheki pale Ujiji Kagera sokoni ili uweze kumpa riziki ya kila siku ili maisha yake endelee kusonga mbele. Asante sana kwa muda wako. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Pro Kigoma Media, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update kama hizi hapa. Asante sana na kwa elini. Mzee, asante sana.